Nikukaribishe kwenye darasa la leo kwenye Love Life Academy, na leo tuna topic inasema hivi kwamba je, utawezaje kujua kwamba mahusiano yako yatadumu kwa muda mrefu? Utajuaje kwamba mahusiano yako yatadumu kwa muda mrefu? Unapokuwa kwenye uchumba au unapokuwa kwenye mahusiano yoyote, yawe ya kibiashara, ya kihuduma au yoyote yale, utawezaje kujua kwamba mahusiano haya niliyoyapata yatadumu kwa muda mrefu? Ni ndoa itadumu? Ni uchumba utaleta matokeo? Utawezaje kujua? Moja ya makosa makubwa sana wanafanya wanadamu ni kuhisi tunapopata mahusiano, mtu tuliyempata amekamilika 100%. Hilo ni kosa ambalo tunafanya wanadamu wengi. Tunapopata mtu tunahisi kwamba he or she is perfect at 100%, kwamba hawezi akakosea, yeye ni kama malaika. Lakini leo nataka nikwambie, kila mwanadamu anakosea, kila mwanadamu ana mapungufu, na kila mwanadamu anaweza kujirekebisha au akagoma kujirekebisha. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mahusiano na watu, lazima tujue hawajakamilika na sisi hatujakamilika. Kwa hiyo tunahitaji kuvumiliana, tunahitaji kuvumilia udhaifu wa wenzetu kama sisi pia tulivyo wadhaifu kwenye mambo tofauti tofauti. Lakini kitu cha pili, ili uweze kuhakikisha mahusiano yako yanadumu kwa muda mrefu, ni lazima uwe mkweli na uwe mwaminifu. Uwe mkweli kwa kitu unachokipenda, usije ukawa mnafiki kwa kuhitaji maslahi fulani. Wengi tupo kwenye mahusiano si kwa sababu wale watu tunawapenda, ni tunawapenda au tunajifanya kuwapenda kwa sababu tunapata kitu. Sasa let's say yule mtu uliye naye na asikupe chochote, je, uko tayari kuvumilia au uko tayari wewe mwenyewe kujitoa kwa ajili yake? Fika level ukaona kwamba nipo kwenye mahusiano kwa sababu ya kitu fulani, basi siku kile kitu kikiondoka na hayo mahusiano yanafika mwisho. Kuna watu leo wameingia kwenye mahusiano kwa sababu wamewaona watu fulani ni matajiri. Watu fulani leo wameingia kwenye mahusiano kwa sababu mtu fulani ana cheo. Mtu fulani ameingia kwenye mahusiano kwa sababu mtu aliye naye kwenye mahusiano ana sababu fulani ya thamani ya kuingia naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo jiulize, kama asingekuwa na ile thamani, angekuwa hivyo alivyo, ungemkubali? Lakini kama si hilo tu, je, kama hivyo vitu ulivyoviona kwake vimetoweka, je, stili ungeweza kuwa naye? Ndio maana mahusiano mengi yanavunjika. Tunapokuwa na watu ambao walikuwa na hali fulani na hadhi fulani, wanapokuja wakashuka hadhi, tunawakataa. Au inatokea kwenye mahusiano ambapo watu wameingia kwenye mahusiano kwa kuishi maisha feki ili wawavutie watu waingie kwenye ndoa. Kumbuka, siku akigundua hali halisi ya maisha yako atakukimbia. Kwa ndo maana huwa napenda kabla ya kuingia kwenye mahusiano yoyote kuwa original, ili mtu umpate kulingana na wewe ni wa aina gani. Kumbuka, kwa kila mwanadamu wa namna fulani na wa jinsi fulani, kwenye uhalisia wake ule ule kuna mtu atavutiwa naye. Kwa kuna watu leo tunaishi maisha feki ili tuweze kuvuta watu fulani kwenye maisha. Kumbuka, tunapoishi maisha feki tunavuta watu feki na tunapata matokeo feki, na mwisho wa mwisho yale mahusiano, ule uchumba, ile biashara, ile kazi au ile huduma itafika mwisho. Haya ni mambo ambayo yazingatie. Mimi nakupa uhakika unaweza kuvutia hapa duniani kuwa mtu original. Unapokuwa original, unapokuwa unajithamini, unapokuwa unajiamini vile ulivyo, kuna mamilioni ya watu watakuja na wanaweza kuwekeza kwako. Lakini unapoishi maisha feki, utawavuta watu feki na mwisho wa mwisho utaangamia. Ili mahusiano yako yadumu milele, kitu cha tatu, zingatia kumtanguliza Mungu, kutanguliza maombi, kutanguliza kusoma neno, kutanguliza kufunga, kutanguliza kujitoa kwa yatima na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mamilioni ya watu hawamjui Mungu, hawamtangulizi Mungu.
Wengi kwa sababu tunaishi maisha ya kidunia, tunatumia labda vitu vya kidunia, tunamsahau Mungu, tunahisi Mungu hayupo, wengine tunamdharau, wengine hatumpi kipaumbele, wengine tunamuona si lolote si chochote, tunahisi akili zetu na nguvu zetu ndo zimetupa mahusiano, zimetupa biashara au zimetupa huduma na zimetuunganisha na watu fulani fulani. Lakini kitu chochote kisicho na Mungu kitakuwa kibaya. Ndio maana tunapoingia kwenye mahusiano bila kumtanguliza Mungu, shetani ataleta watu wasio sahihi. Iwe ni kwenye biashara, tutashangaa tunapata hasara kubwa sana baadhi ya watu baada ya watu fulani kuja kwenye maisha. Ni kwenye mahusiano, tunashangaa tunakosa amani na furaha baada ya watu fulani kuja kwenye maisha yetu, labda ni kwenye kazi. Kwa hiyo tujifanye kumpenda Mungu. Amini, tuhakikishe tunampenda Mungu ili Mungu aweze kufanya jambo kwenye maisha yetu. Lakini mwisho kabisa, mwisho kabisa, kitu ambacho nakushauri kitakachoweza kufanya mahusiano yako yadumu, yasiteteleke, ni kufunga milango kwa watu wasio sahihi. Kuna watu leo tuko nao kwenye mahusiano lakini si sahihi, kwa wamefunga milango ya watu sahihi. Kuna watu kwenye biashara tuko nao lakini si sahihi, kwenye kazi si sahihi, kwenye uchumi si sahihi, kwenye mambo ya kiroho tupo na watumishi ambao si sahihi. Kwa hiyo ukiwa na kitu ambacho si sahihi, usitegemee kupata matokeo sahihi. Kitu chochote ambacho si sahihi kitapelekea matokeo ambayo si sahihi, ambao matokeo ambayo si sahihi, matokeo yake ni maumivu, mateso, vifungo, vikwazo, nguvu za giza na kukosa mwelekeo hapa duniani. Haya ni kufundishayo, tunapoyazingatia, tunapoyaamini, tukatembea nayo, tusiteteleke hapa duniani, tunaweza kupata matokeo. Kumbuka, hakuna kitu chochote duniani kitakachokupa wewe unachokihitaji kama usipokiendea kile unachokihitaji na kuamua kuchukua hatua na kuchukua maamuzi magumu. Kuna watu leo wapo kwenye mahusiano ambayo si sahihi, lakini wanakomaa na wanajipa matumaini. Ni kama ni ndoa, lazima uitengeneze kwa sababu umeshakosea. Lakini kama ni uchumba, ni lazima uchague machaguzi sahihi, usije ukajuta. Bora ukosee vyote, lakini usikosee kuoa au kuolewa. Kumbuka ni kupitia kuoa au kuolewa au mahusiano tunaweza kuwa na amani kwenye masuala ya kiroho, tunaweza kuwa na amani kwenye masuala ya uchumi, tunaweza kuwa na amani kwenye masuala ya malengo. Leo kuna watu wameacha dini, wameacha imani, wameacha kumtafuta Mungu kwa sababu mahusiano yao yameharibiwa. Kuna watu leo wameamua wateketeze afya zao na maisha yao kwa sababu mahusiano yamewachanganya. Kuna watu leo wameamua kufilisika kwa sababu ya mapenzi. Kuna watu leo wameamua waache kazi kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi yanatawala hisia, ndio maana yanakuwa na nguvu kubwa. Maandiko yanasema Hosea 4:6, watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ya kwanza unayohitaji mwanadamu ni maarifa ya mahusiano sahihi, yawe ni ya uchumba, yawe ni ya ndoa, yawe ni ya mahusiano, yawe ni ya kijamii, yawe ni ya kiuchumi, yawe ni ya kiroho. Na Mungu amenipa, yawe ni ya lakini pia yawe ni ya kiafya. Kwa hiyo Mungu amenipa neema nikufundishe, nikufafanulie, nikuongoze katika njia ambayo Mungu hatakuacha. Unaponitafuta usijute na kamwe hutojuta. Kumbuka wote wanaokuja kututafuta kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya vitabu na maono, wameona utukufu wa Mungu na maisha yao yamebarikiwa. Na wewe unaweza kuchukua hatua kubwa sana kwenye maisha ukatutafuta. Mimi nina uhakika 100% kwa sababu kazi hii nimeifanya kwa miaka nenda rudi, na si tu kufanya, ila ipo nguvu nyuma ambayo ni nguvu ya Mungu mwenyewe inayonipa hekima, maarifa na nguvu ya kuleta matokeo na uponyaji kwenye maisha yako. Kwa hiyo sifanyi haya kwa akili yangu, kwa fahamu yangu, wala kwa mawazo yangu, wala kwa ufahamu wangu, bali Yesu Kristo mwenyewe ndiye anayeniongoza ili niweze kukusaidia. Nawapenda in Jesus mighty name. Thank you for watching.